Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Ruvuma imebaini baadhi ya miradi katika wilaya ya Songea kujengwa chini ya kiwango. Hayo yamesemwa na mkuu wa TAKUKURU mkoani Ruvuma, Justina Chagaka, wakati anatoa taarifa ya utendaji kazi wa TAKUKURU kwa wanahabari katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Machi mwaka huu.
Katika kipindi tajwa, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imefanya ufuatiliaji wa miradi mitano ya maendeleo ili kujiridhisha iwapo fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo zinatumika kadri ilivyokusudiwa na kuwa kunakuwa na thamani ya fedha. Miradi hiyo ni mradi wa maji wa Lituta Mtepa, Madaba na Kipingu wenye thamani ya shilingi milioni 748,154,200. Mradi wa maji mtiririko wa Maweso wenye thamani ya shilingi milioni 546,792,163. Mradi wa mabweni mawili ya wanafunzi katika sekondari ya Mahanje iliyopo Madaba wenye thamani ya shilingi milioni 196,078,575. Mradi wa ujenzi wa mabweni mawili ya wanafunzi katika sekondari ya Barabarani huko Muhukuru wenye thamani ya shilingi milioni 150 na mradi wa upanuzi wa kituo cha afya cha Muhukuru wenye thamani ya shilingi milioni 500. Hivyo jumla kuu ya thamani ya miradi yote iliyofanyiwa ufuatiliaji katika kipindi hichi ina thamani ya jumla ya shilingi bilioni 2,141,024,938. Kutokana na ufuatiliaji wa miradi hiyo, mambo yaliyobainika ni pamoja na baadhi ya miradi kujengwa chini ya kiwango, baadhi ya mafundi kulipwa malipo yao yote wakati bado hawajamaliza kazi, na baadhi ya miradi kuchelewa kukamilishwa kwa muda mrefu kutokana na wizara husika kutokutuma fedha kukamilisha miradi hiyo. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma katika kipindi hicho iliweza kuokoa fedha kiasi cha shilingi milioni 21,174,375 kutoka katika sekta ya afya kama mishahara hewa. Fedha hizi zimerejeshwa serikalini. Kesi zinazoendelea mahakamani na zilizofunguliwa kwa kipindi hicho ni 10. Kesi zilizoendelea mahakamani ni 10. Katika kipindi hicho kesi mpya 5 zilifunguliwa. Ndugu wanahabari, TAKUKURU Ruvuma imefanya kazi za uchambuzi wa mifumo 9 ili kubaini mianya ya rushwa katika sekta ya ulipaji kodi za majengo kwa wilaya za Songea, Mbinga, Tunduru na Mtumbo na Nyasa, ambapo ilibainika kuwa elimu kwa wananchi haijatolewa vya kutosha na walipa kodi wengi hawatofautishi kodi za majengo na kodi ya ardhi. Lakini pia tulifanya uchambuzi wa mfumo wa utoaji mikopo kwa vikundi vya vijana, wakina mama na walemavu katika halmashauri za Songea na Mtumbo, ambapo ilibainika kuwa baadhi ya halmashauri hazitengi ile 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya mikopo hiyo. Lakini pia baadhi ya maafisa wanaohusika na utoaji wa mikopo hiyo wanajihusisha na kuomba rushwa kwa wanufaika wa mikopo hiyo au kamisheni inayotokana na mikopo hiyo.